Mimi kama nimesema ni mtu wa Tanzania, nimesimamisha hawa wa Kenya, ndugu zangu wa Kenya. Mimi Mtanzania na wakurubisha ndugu zangu wa Kenya, watupe chochote. Said Mohsin atajua yeye namna kufanya, kwa sababu hawa watu wataka chakula cha roho. Sasa utajua mwenyewe Said Mohsin utafanya nini, shauri yako, utasimama wewe, utasimamisha vijana wako, utasimamisha mafundi wako, ala dhalika. Sukani umepewa wewe na mimi nimekupa wewe. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Shatiri kama ishara kwako. Una Sharifu Shatiri, kabila ya Shatiri. Masharifu ni kabila zao nyingi sana, kuna idadi nazo sijui 200 300.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Pengine kwa kuifanisha zaidi hafla hii ambayo imefanishwa na hawa mabwana wawili, ilikuwa niruhusike kwa dakika hizi ambazo nitasimama niwaeleze hawa mabwana wawili. Leo tukisikia Said Muhsin tuombe dua, Said Muhsin tukusudie fulani, Said Muhsin tutaka hiki kwako, Said Muhsin Ahlul Bait, Said Muhsin mwalimu, Said Muhsin yote sifa lopoa nani Said Muhsin. Na vile vile tukisikia Said Ahmad al-Muhajir bin Alwi, sifa ambazo mwaziua kwa sababu ana muda ametukua hapa Tanzania, kama alivyonena mwenyewe amekuwa Mtanzania, lakini alipotoka ameziata nyingi zaidi. Hawa mabwana wawili nitatukua wasia wa Said Muhammad Sharif Al-Bidh, asema yatakikana kwa sasa katika hunu ulimwengu wetu tuelezane tarehe za mabwana wakubwa wanaofanya kazi wakiwa hai. Ina faida mbili kuliko kuelezwa tarehe ya bwana mkubwa yoyote wakati akiwa ameshakufa. Pale utasoma, utafaidika naye, utatawasal naye, utakwenda kumzuru, utapata faida kama hiyo. Lakini wakati akiwa hai na ukijua tarehe yake, utapata mawili. Utakwenda kwake utapata dua, na utakwenda kwake utapata yale Mungu ambayo amempa. Hizi zilikuwa ni nuru mbili ziko Amu. Said Ahmad na Said Muhsin zilikuwa ni nuru mbili ziko Amu, zimeshika pembe mbili za Amu, ambayo ni Madrasatun Najah, mudiri akiongozwa na Said Ahmad ikimsaidia babake Said Alwi mzee mwenye, na Said Muhsin ameshika pembe ya Kibula, yani Riyadh, kama mudiri akisaidia wazee wake walioanzisha Riyadh. Hizi ndizo nuru mbili zilong'arisha Amu kwa miaka walioko Amu. Watanzania mna bahati, nuru moya ikapotea kwenu na iko kwenu. Wakati alikuwa kule ilikuwa tukiwa ni kazi, pengine mfunge safari mkimbilie kuya kutukua miangaza ya nuru hizi mbili, lakini alhamdulillah yeo Mungu amewapa bahati, nuru moya imetoshopoka kule Amu, lakini ikiwa imeangukia nyinyi hatuwahusudu, tuwaambia tu na kuwahusia kwamba hii ni nuru na ifuateni, iwang'arishe na nyinyi kama ilivyotung'arisha sisi kule Amu. Said Muhsin amezaliwa Amu na babake ana tarehe ndefu kubwa, wata katika Amu, wata katika Kenya, Hata katika Afrika Mashariki, hata kiulimwengu hajulikana ni mtu gani. Babake Said Ali Badawi akamwatia makamu ya riadha. Kwa tarehe fupi ama kwa mambo mafupi aliyofanya ambayo nikiyasema ataeleweka. Said Muhsin. Said Muhsin amesomesha riadha kwa sasa yao takriban ni miaka 53 kama sikukosea, takriban miaka 53 amesomesha riadha bila ya kuata hata mwaka mmoja kwa takriban miaka 53. Yo sisi ambao tukidai walimu, ukistakiri pahala miaka miwili we mwanamume, yeye miaka 53. Mawimbi, pepo, vurumai zote zompiga, lakini miaka 53 hakuata darasa, hakuata kitabu, hakuata somo, hakuiata madarasa kwa miaka alikuwa akisomesha miaka 53. Alhamdulillah, naamini hili faida ameitoa ya kuwa hunu msafara ambao nasafiri naye sitembei zaidi ya kilomita pengine 100 katika Afrika Mashariki, ikiwa ni Uganda, ikiwa ni Kenya, ikiwa ni kule kwetu Kenya. Hatungii katika kijiji ama mji isipokuwa utapata kuna tunda lake. Hapa si mikoa nitaka kuitaja ni yuwayo na isoyua, kila mkoa naamini katika Tanzania hii, kila tutembeapo watuambia tushuke msikiti fulani, tushuke madarasa fulani, kuna mwanafunzi ambao nimemsomesha. Kwa hivyo amefanya kazi kubwa sana katika kusomesha. Kwa muda wa miaka hii mimi ndio msajili katika madarasa yake. Kwa muda wa miaka hii 53 ambao wametahariji pale kwa shahada za thanawia 60 ya wanafunzi 1500 thanawia, ikiingia na mutawasita, ikiingia wayao pengine ibtidaia wakenda zao hao usiulize. Kwa hivyo alhamdulillah ameitumikia elimu. Zile ukisikia Said Muhsin, Said Muhsin inamng'arisha yeye ni elimu, kwa sababu ameitumikia elimu. Vile vile na Said Ahmad kwa miaka aliyoketi Sofa, kwa mashekhe ambao tumesoma mpaka leo walosoma kwa shekhe huyu wakituelezea mamoya ya fenene na Said Muhsin. Hawa watu wameitumikia elimu na wanaitumikia elimu, na inshallah hii elimu ndio inang'arisha, na inshallah letu sisi kubwa tuombe Mungu, Mungu azidi kuwapa umri, Mungu azidi kuwapa afya, Mungu azidi kuwapa uwezo waweze kulisukuma hili gurudumu la elimu ambalo sasa yao lina changamoto nyingi, changamoto nyingi za kielimu ambazo hususan elimu ya dini yeo imekimbiwa, yeo imeatwa, yeo imebadilishwa mifumo, imekuwa aonekanao kuwa ni mwanachuoni ama kuwa na elimu ya dini mpaka awe na zitu fulani, pengine tukibanisha mpaka awe na makaratasi fulani. Mtu ana makaratasi yashinda kimo chake, ndio huwa ni elimu. Tabu imeta ni mfumo umeta tashwishi kubwa sana. Ndio pana faida zake, lakini pia pana hasara zake. Mashekhe kama hawa wametoa, na tukirudi katika karatasi hakuna karatasi, lakini waliowatoa wao ndio wana karatasi, na wanaosomesha wao huwasomesha wenye karatasi. Hao wenye karatasi wa kusoma kwao. Na elimu ni kusoma kwa mifumo ya kupokezana. Elimu ni kusoma kwa mifumo ya kupiga goti. Hapa ndo hubariki elimu. Ukienda ukamfuatia kwa shekhe aliyopo, ukamfungulia kitabu akakusomesha akakupa na fathi, basi ndo kaona elimu ya kizamani imeweza kubariki, imeweza kuinuka, kwa sababu elimu ina siri zake, hususan elimu ya dini. Elimu ina miko zake, sio yeo wafungua mtandao ona hadithi mbili, ona aya tatu, basi shekh yakia kwa huku wapiga horomo. Kusoma kwa mitandao na kusoma kwa mashekhe ni tofauti. Hawa walipiga maondo, wakasoma kwa wazee wao, wakasoma kwa mashekhe wa Mui, wakatoka wakasoma kwa mashekhe wa majirani, mia ya majirani, ndio na wao wakaviva. Na sisi tujaribu kuwafuata na kukimbilia yale Mungu ambayo amewapa. La zaidi nawaambia ni mambo mawili, tuwafuatilie Hizi nuru mbili na sisi zitung'arishe. La pili ni kuombea dua, Mungu awape umri, Mungu awape afya, Mungu awajalie hawa wawe wataifanya kazi ile waliotiwa na babu yao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walihadha, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Naam, naam, barnamiji kwenu sisi habibi. Naam, Sheikh.
Kwangu mimi bwana. Mimi nimebutwaha na maneno mazuri. Alhamdulillah. Tunashukuru kwa maelezo haya, kwa darasa hili zuri, na sisi tunasema tumewapokeeni nyinyi nuru mbili katika nchi yetu. Muendelee kuja katika nchi yetu. Said Ahmad uko kwetu, Said Muhsin alhamdulillah, tunakukaribisha na mara nyingine uje tena. Na hiyo kazi mnayoifanya ndio kazi ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na leo mimi nadhani Waislamu darasa letu ni hawa, waadhi wetu mkubwa ni hawa mabwana wawili, lakini tutosheke kwamba tayari hizo nuru zilizotajwa ziko hapa leo Soya. Hizo nuru mbili zilizotajwa ziko wapi? Ziko Soya. Na mtu yoyote ambaye anayeona hatumbukii kwenye shimo leo, inshallah hatutatumbukia shimoni leo, muda wa kuwa nyinyi mko hapa, tutakuwa tumefaidika kwa nuru hizi na yale ambao watatuonesha kwamba piteni hapa, piteni hapa, tufuate yale ambayo wanatuelekeza. Lakini kubwa, twende tukapige magoti kwao. Vijana tunao insha Allah, tuwape mabwana hawa ili nuru hizi ziendelee kuwepo katika nchi zetu hizi. Ndio jambo kubwa. Angalia tu sifa tuliyopewa kwa muda mfupi, kila moja. Hili darasa limeingia sana sasa hivi, limeingia vizuri sana, kwamba tumefundishwa hii ni dhahabu na tukaelezwa na thamani yake, na sisi tunasema Mwenyezi Mungu atujalie tuifahamu vizuri thamani ya dhahabu hii ili iweze kutusaidia katika maisha ya akhera. Tunamwomba Mwenyezi Mungu kwa baraka za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mioyo yetu ipate kuona na mioyo yetu ipende sana ilmu ya dini, na sisi wenyewe tujitume sana. Elimu haina mwisho. Mioyo yetu Mwenyezi Mungu atujalie ijae ucha Mungu, tuwapende watu wa Mungu, tuwe nao watu wa Mungu. Lakini inshallah, nilikuwa nazungumza na Ustadh Abubakar, Mwenyezi Mungu akijalia mwakani tunakuombeni Mungu awape umri na afya njema, mrudi tena, mtakuja kuta hafla sio kama hii, itakuwa zaidi ya hii. Wow. Napendelea tuifanye hii iwe katika wilaya ya Chemba, ni hafla kuu katika hafla zetu zilizoko katika wilaya ya Chemba. Nyinyi mnakuja hapa, tunamwomba Mungu atubariki kwa hilo, na nyinyi mtuombee dua. Billahi tawfiq.
Nikitia taaliki ya Saidi upande wa elimu, ni kweli ilmu inapotea, imebakia maarifa. Kuna maarifa na ilmu habibi, almaarif alilmiya. Almaarif alilmiya imepanuka zaidi, kila wakati inapanuka mitandaoni, mitandao, sijui teknolojia, sijui saikolojia, sijui nini, sijui fizia, sijui kemia, sijui.